Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wa kimataifa wa kirafiki ambao utapigwa tarehe 31 siku ya Jumamosi katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni KMC, ambao ni uwanja wetu wa nyumbani. Tunataraji kucheza na timu ya Al Hilal ya Sudan, kila mmoja anafahamu maarufu timu ya Ibenge, ndiyo ambayo tutacheza nayo mechi ya kirafiki, na tayari Al Hilal wameshawasili nchini Tanzania hii leo. Mechi itakuwa ni saa 10 kamili jioni katika uwanja wa KMC uliopo Mwenge, uwanja ambao tumekuwa tukiutumia katika mechi zetu mbili za ligi kuu ya NBC, na ndio uwanja wetu wa nyumbani na ndio uwanja ambao tutachezea mechi yetu ya kirafiki. Viingilio katika mchezo huo ni shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 kwa VIP. Tumeweka viingilio hivyo kutokana na hadhi ya timu yetu na hadhi ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na kumbuka hiyo ni international match. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tumeweka viingilio sahihi, lakini ninapozungumza nawe hivi sasa kila kitu kimeshakamilika na Ateba ataanza rasmi majukumu yake katika mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudan.
Huyo ni Ahmed Ally akizungumzia matayarisho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tuwape heshima, ndio vinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiwa kileleni na alama zao 6, wakifumania nyavu mara 7, lakini pia hawajaruhusu wavu wao kuguswa, wakiwa wametoa wachezaji wa kutosha kwenye timu za taifa kuelekea matayarisho ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika. Lakini mlinda mlango ambaye ana clean sheet anaitwa Musa Kamara akiwa amejumuishwa kwenye timu ya taifa. Alafu mnyama amenyosha, ni sasa hivi yupo juu, baridi ni kali ile mbaya.
Kwa hiyo bado mechi 28 anaweza kutangaza bingwa.
Bingwa mapema tu mnyama.
Kabisa, ni sub mechi 28 kabla ya
28 Gabi asubuhi tu.
Shinda hizo bingwa.
Sasa wakati sasa hivi Simba wengi wakizungumza, wadau, mashabiki wao wakiwa na matumaini mapya na usajili ambao umefanyika. Mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Yusuf Mgwao yeye amesema kwamba wekundu hao wa Msimbazi wamesajili wachezaji bora sana msimu huu, lakini kikubwa ni mashabiki wa klabu hiyo kuwa na uvumilivu wa hali ya juu utakaowapa nafasi kujiimarisha na kurejea katika ubora wao. Sasa hebu tumsikie Robert Onesmo kutoka mkoani Singida amefanya mazungumzo maalum na Yusuf Mgwao.
Mgwao ambaye amewahi kupita Simba Sports Club miaka kadhaa iliyopita akicheza chini ya kocha Patrick Phiri, kocha huyu Mzambia ambaye kwa mujibu wake anasema ndiye kocha bora ambaye amewahi kupita ndani ya klabu ya Simba. Amesema Simba ni timu bora nchini, hivyo hana shaka hata kidogo. Zaidi tu amewaomba mashabiki wa timu hiyo kuwa wavumilivu wakati Simba mpya ikijengwa. Na kabla ya kwenda kumsikiliza alichokisema kuihusu Simba ya Fadlu, hapa anatupa picha halisi alivyotua Simba akitokea Sharp ya Zanzibar.
Mimi sijachukuliwa kistaarabu. Nilichukuliwa kwa kutekwa. Unajua kutekwa, yani nimesimama hivi, watu wameshuka kwenye gari, nimeingizwa kwenye gari, wananiambia wewe ni mchezaji wa kucheza mjini, sio wa kucheza katika nikamwambia lakini kuna utaratibu, utaratibu ule ukifatwa inawezekana ikawa ni jambo la heri zaidi.
Akakwambia
Akaambia hilo jambo sisi tutalimaliza sisi kama sisi, wewe ingia kwenye gari.
wewe ingia
Vitu vyangu, vitu vyangu, nina begi, nina simu, ni kila kitu.
vipi? Akwambia
Anaambia hivyo vitu vina gharama gani au vitakuwa vina ubora gani kuliko vile ambavyo utavikuta kule. Ina maana kila kitu utaenda kusema unachotaka, wewe ingia kwenye gari, kwa sababu ilikuwa ni mabavu na sina kauli na nimezungukwa na watu wenye maneno mengi na wenye yani wanaweza kusema kitu chochote.
Watu wa Dar es Salaam.
Breki ya kwanza nikapelekwa kwa wenye mamlaka ambao walikuwa wanaamini wenyewe wamefanya kitu sahihi kwao.
Baada ya hapo nikachukuliwa nikapelekwa bandarini. Bandarini kufika, kwa sababu viongozi wetu walikuwa wameshazipata taarifa hizo wa Sharp, wenyewe walitarget bandarini kujua mchezaji wao hawezi kuondoka kirahisi tena kwenye ardhi yao, watapambana mpaka mwisho. Lakini kabla sijashuka kwenye gari, wale jamaa walishachora ramani wakaona, tukarudi. Nikaenda kuhifadhiwa kwenye ofisi ya mtangazaji moja nguli sana. Yule bwana akaniambia tulia hapa, subiri mwongozo. Baada ya hapo mimi nikachukuliwa, haikuwa tena bandarini. Hiyo moja kwa moja nilielekezwa airport. Kapanda ndege au tukaondoka tukafika mjini. Baadaye ile kipindi cha michezo kama unakumbuka kilikuwa ni Radio 1, kichwa cha habari sehemu ya michezo wanasema Simba yafanye umafia Zanzibar, yamteka mchezaji na kuondoka nayo, na hiyo ndio ikawa habari ya mjini.
Unaitazama vipi Simba hii ya msimu huu, lakini pia katika mashindano ya ndani na ya nje unawaona wapi?
Daima Simba ni klabu kubwa, klabu bora katika nchi yetu, moja ya klabu bora katika nchi yetu. Haijafanya usajili mbaya, imefanya usajili mzuri, lakini ni usajili ambao kwa nikigeukia kwa upande wa mashabiki unahitaji subira kubwa. Wasifikirie kabisa kwamba ndio hiyo klabu ambayo itaenda itawapatia ubingwa wa msimu huu. Hiyo naomba walitoe kabisa katika akili zao. Sasa hii ni timu ambayo inaenda kujitafuta. Kama watakaa katika msimu huu hapa, wakakaa tena katika msimu unaokuja, tutaanza kuona Simba katika msimu ule unaofuatia, kama watazidi kukaa katika upamoja.
Ukiachana na kucheza Simba Sports Club, Mgwao pia amepita vilabu kadhaa nchini ikiwemo Mtibwa Sugar, Kagera Sukari, CDA na Panasonic ya Arusha. Hata hivyo, anasema bado hajastaafu soka. Mambo binafsi yaliyomweka bize yakiisha atarejea uwanjani. Kutoka 88.9, mimi ni Robert Onesmo Robertinho.
Hatari hiyo. Nimemsikiliza vizuri sana Yusuf Mgwao. Naungana naye kupitia sayansi ya mpira inavyotaka. Ila kauli yake ya kusema kwamba wanachama mashabiki wa Simba wasahau kwamba Simba hii itawapa ubingwa msimu huu, hii kivyetu vyetu watamuelewa kweli mashabiki wanaopira kweli?
Na mimi kampisa cha kukuongezea kwa maana ya mashabiki, sio kwetu kwetu tu, mashabiki wa mpira wa vilabu vikubwa vyenye mashabiki wengi vilivyowahi kufanikiwa katika level ya ubingwa, mara nyingi wao kila timu inapoingia uwanjani wanachokihitaji wao ni kuona timu inashinda na kuona timu inafanikiwa kutoa vikombe ambavyo inawania.
Ehe.
Hiyo ni pressure ambayo kwa namna yoyote klabu ikiwa ni klabu kubwa, naamini wachezaji, viongozi huwa wanajua ni pressure ambayo hawawezi kuiepuka, haikwepeki.
Haikwepeki.
Lakini jambo la msingi kwa mimi naamini jambo la msingi ni kwa management na wachezaji. Kwa maana ya management kuelewa sayansi ya mpira inataka nini.
Okay.
Kama nyinyi wenyewe mnaelewa kama viongozi hii timu ni mpya, kuna namna ambavyo inafika mahala mfanye maamuzi pasipo kuangalia shinikizo la mashabiki.
Sasa hapa kwetu viongozi na wenyewe ni mashabiki.
Mnaona kwamba tuko katika njia sahihi. Subiri,
Nao pia wanavaa uhalisia.
Hapa Tanzania uhalisia.
mnaona kwamba tuko katika njia sahihi kwa mujibu wa kikosi chetu, kwa sababu ni kipya. Tunachofanya so far sio kibaya, mnaona kabisa kikosi kinaenda hivi. Itakapotokea mmepitia kwenye situation ambayo inaonekana sasa mnaanza kupitia baadhi ya changamoto ambazo zitamfanya sasa mwalimu aendelee kuweka sawa mipango yake, wachezaji waendelee kujifunza ugumu wa mashindano ambayo wanacheza.
Sahihi.
Nafikiri kwa viongozi wao ndio wanapaswa kuwa imara, hawapaswi kutetereka. Mashabiki hilo ni kawaida, miruzi, makelele, hiyo huwezi kuepuka, lakini muhimu usifanye maamuzi kama kiongozi kwa kuangalia kelele za mashabiki.
Kawaida. Master na experience ndio maana anatikisa kichwa tu namna hii. Namna hii.
Mimi nakwambia ndio reality hiyo nayokuambia.
Master anajua. Yaani viongozi wenyewe mashabiki.
Yeah, of course. Ndio maana hata ukiandika kwenye Instagram kitu fulani tofauti ama ukiandika ukweli kuhusu vilabu, kiongozi wa juu kabisa anakujibu, ana comment pale na yeye chini.
Usiniambie.
Hilo of course kila siku tunaona. Lakini tuelewe pressure ya vilabu vikubwa ipo duniani kote. Kwa mfano hapa Simba na Yanga. Simba na Yanga msimu mpya ukianza, lengo mama na tarajio ni ubingwa.
Ni ubingwa.
Kinyume cha hapa inaonekana amefeli.
Kwa vingine vyovyote hivyo subira inakuwa haipo.
Kabisa. Kabisa.
Subira inakuwa haipo kwa sababu kwa Tanzania ligi yetu Simba na Yanga tumeona umehesabu hapo kuanzia Azam tangia achukue ubingwa msimu wa 2012 naona 11 12 12 13.